Yes, mambo vipi? Bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, leo tumepata bahati ya kuja Mwananyamala, tuko Madera Pambe. Tumekuja kumtembelea bibie anajulikana kama Shamsa Ford. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye. Nafikiri hata wewe ambaye nimekuambia dakika hii kwamba tuko na Shamsa Ford, nafikiri nini kikubwa ambacho umeshaelewa ni kitu gani kikubwa ambacho tunatakiwa kuzungumza leo na Shamsa Ford. Tuna vitu vingi, tutapiga na story kuhusu biashara, mahusiano na mambo mengine kama hayo. Shamsa, mambo?
Safi.
Sauti mbona hamna?
Imekwama.
Uko poa?
Niko poa.
Teri mzima. Social distance. Sawa, Teri mzima.
Alhamdulillah yuko poa.
By the way, nimeona uko vizuri, unajali kuhusu masuala ya corona. Tumeingia hapa, tumepigwa sanitizer na vitu vingine kama hivyo. Kwanza hongera kwa hilo, kwa kujali afya za wateja wako.
Asante, nashukuru sana. Lazima tujilinde.
Sawa. Biashara unaonaje sasa hivi katika kipindi hichi kigumu ambacho tupo cha corona? Biashara inaendaje?
Kikweli biashara ni ngumu, upatikanaji wa mzigo umekuwa ni mgumu sana kwa sababu ukizingatia mipaka mingi imefungwa. Mfano kama mimi nguo zangu zingine nilikuwa nachukua Dubai, lakini nimeshindwa. Kwa hiyo yani kikweli ni mgumu sana. Biashara imekuwa ngumu sana, lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu, najua litapita tu. Yeah.
Sasa hivi tumeona mastaa wengi sana hususan wa kike wamekuwa wamechangamka kidogo, sio kama kipindi cha zamani walikuwa wakitegemea kazi zao ama career zao. Kwa mfano kama tunafahamu ni mwigizaji, watu walikuwa wakitegemea sana uigizaji. Wanawake wamepanuka sasa hivi kidogo, wanafanya vitu vingi. Shilole anapika, sijui anaichi huyu anaichi. Siri ni nini ya kubadilika kutoka sasa kuamua no, sasa hivi tunatakiwa tujishughulishe, sio kutegemea tu masuala ya kuigiza na sanaa?
Ni kujitambua. Ni kujitambua na pia kuamua kutumia jina lako, kwa sababu mimi kama Shamsa Ford natumia ule Shamsa Ford kwamba hata kesho na kesho kutwa nitasema through Shamsa Ford nilifungua Madira Pambe, kwa sababu Madira Pambe nakutana mashabiki zangu watakuja kwa sababu ni Shamsa Ford. Hata mwingine ukuta hana nia ya kununua, lakini anakuja tu kwa sababu ananipenda, kwa hiyo atanisupport. Kwa hiyo kikubwa nahisi wanawake wengi tumejitambua, na wanawake wengi sasa hivi ukute mwanamke ambaye analala nyumbani eti anasubiri mume amletee, da, huyo yuko si karne ya ngapi? Lakini sasa hivi wanawake wote tunajituma, tunapambana, afu wengi tuna ndoto ya kuwa matajiri, yani hivyo. Kwa hiyo yani tunashukuru Mungu na kujitambua.
Sawa. Ni kitu gani ambacho cha pekee sana kinapatikana Madira Pambe? Yaani cha pekee kabisa.
Ni bei zetu ni nzuri sana, na pia customer care, yani ukija hata nisipokuwepo mimi akiwepo dada, yani utojuta kuja Madira Pambe. Yani lazima utafurahi, utaenjoy muda, ameni hata ukiagiza mzigo unapata kwa muda maalum mzuri, that's it.
Sawa. Unajua ukimzungumzia Shamsa Ford kwa haraka haraka watu wana picture kama mwanamke fulani hivi ambaye huyu ameumizwa sana kwenye mahusiano. Oh, Shamsa Ford jamani. Yaani kama mwanamke ambaye ameumizwa sana kwenye mahusiano. Hivi karibuni tuliona kwamba aliyekuwa mume wako ambaye ulikuwa naye kwenye ndoa, Chidi Mapenzi, usikasirike, lazima tukuulize by the way. Chidi Mapenzi alipost kupitia IG yake akiomba msamaha na vitu vingine kama hivyo. Tusianzie huko ambapo yeye amekuja kuomba msamaha. Hebu tuanzie huku nyuma. Nini kilitokea mpaka ikasababisha wewe na Chidi Mapenzi kwa tukaona kila mtu amekula time yake, huyu yuko Chinani, huyu yuko kwenye Madira Pambe?
Yani mimi kiukweli, yani sasa hivi nipofikia, yani nimeshachoka kumzungumzia kaka. Yani nimechoka, yani
Hebu tumzungumzie kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho kabisa leo mwisho.
siwezi kumzungumzia kila saa kwa sababu na mimi pia yani na mwanaume wangu ambaye hajisikii vizuri kila sana mtajataja.
Kwa hiyo sasa hivi ushaingia kwenye mahusiano mapya Shamsa?
Nimo kama simu, yani sielewi. Mimi sielewi.
Nini kilitokea bana kati yako na Chidi Mapenzi?
Yani sitaki kumzungumzia, nishaongea sana, imetosha. Kila mtu ana maisha yake jamani. Kila saa yeye jamani. Mbona nimeachana na wengi tu huko nyuma, why him? Mimi nimechoka.
Watu wanasema kwamba chanzo ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anakukung'uta sana, yani kila siku mangumi, maugomvi.
Mimi sitaki kuongelea hivyo vitu, lakini kupigana sio chanzo. Kwa sababu mimi mwenyewe mahusiano ya amani kila siku siwezi. Mimi yani unipige kidogo hivi ndo na enjoy. Yani bila kunipiga si enjoy kabisa.
Wewe kabila gani?
Kabila tu la Kitanzania.
Kwa hiyo bila kupigwa kwenye mapenzi uenjoy.
Si enjoy. Yani mimi napenda ni kidogo kibao papa. Yani ndo kidogo na enjoy, lakini tu ile tumekaa tu amani, nimekukosea upo tu. It's okay, maisha ni Mimi napenda uzungu kidogo, uswahili kidogo, yani yanachanganyika hivyo, yani mapenzi yanakuwa laini, ile mshike mshike kidogo. Lakini kila saa tu amani, amani, amani. Mimi siwezi. Kwani kupigwa na mwanaume kwa sababu ya mimi kuachana naye. Kwa sababu kama kukung'utwa, mimi nilikuwa nakung'utwa na bati, lakini alikuwa ananibonda sasa, sio kimapenzi mpaka nikafanya hivi. Kwa hiyo yani haiwezi kuwa sababu, ni maamuzi tu hivyo.
Sawa. Mimi nafikiri mpaka kama uliweza kufikia hatua ya kufunga ndoa na Chidi Mapenzi, kuna vitu ambavyo ulikuwa unavipenda kwake na unavikubali na mpaka ukaamua kusema kwamba yes, nimekubali sasa kufunga naye ndoa. Labda ni kitu gani ambacho unakimisi sasa hivi kutoka kwa Chidi Mapenzi? Sasa hata kama ndio sio mtu wako by the way, lakini kuna vitu itakuwa unavimisi obviously bwana. Hem, tuambie.
I don't miss anything kabisa. Kabisa. Kwa sababu nimesha move on na maisha yangu. Ndio maana nasema sitaki kumuongelea, nishachoka. Nimechoka kumuongelea ukaka.
Ushawahi kumfumania?
Mimi sijui, nimesahau.
Kufumaniana haijawa sababu ya ninyi wawili kuachana?
Mimi nimesahau mwenzio. Kikweli nimesahau.
Mambo yake ya umisi yale ya nani? Umepita kwenye mahusiano tofauti tofauti na tunafahamu Shamsa kwamba una mtoto Terry. Hii haimuathiri yeye kisaikolojia kuona leo mama leo ana baba huyu, mama leo kanitambulisha anko huyu, mama leo tena anko mwingine. Hii kwako unaionaje?
Of course it's bad. Ni mbaya na ndio maana sasa hivi nimejituliza kwanza. Nataka kama nikiingia kwenye ndoa basi Mwenyezi Mungu anijalie iwe ndoa yenye heri na mimi, yani iwe ya moja kwa moja. Ile unaolewa kesho unachana huko na huyu kesho na yule. Kikweli haipendezi kikweli, unakuwa na ndoa 4 5. Hapana, siwezi. Kwa hiyo nilichoamua ni kuwa makini. That's it. Hata nikiwa na mahusiano, sitaki mahusiano ya kujulikana kwa sababu siwezi kukaa mwenyewe, ni uongo. Yeah, na mahusiano ingawa sijui kama niko kwenye mahusiano at the same time. Kwa hiyo unajionaga tu niko single, saa ingine najua niko kwenye mahusiano, mimi hata sielewi kikweli. Kwa hiyo yani all in all niko tu makini kwa sababu ya mtoto wangu, sababu ukiangalia vitu vinakaa kwenye mitandao, kesho na kesho kutwa atakuwa na hesabu 1 2 3 4 5. At the same time pia ataelewa mama alikuwa anatafuta happiness yake, na mimi pia ni mwanadamu, ukiacha kama ni mama natafuta furaha yangu pia. Kwa hiyo na mpaka upate furaha yako lazima upitie milima na mabonde, milima na mabonde. Kwa hiyo what I do right now ni sitaki tu mahusiano ile ya wazi, kila mtu anajua, kila mtu anamuona, kwa sababu pia nimeona mahusiano ya kujulikana, ya kuyatangaza, unakaribisha maadui, kila mtu ana historia yake ya nyuma, ndio yatafukiliwa makaburi, hata kama ni ya zamani utakuta anakuumiza. So nimeona tu nikae hivi hivi tu private. Yeah.
Isha kutokea labda siku Terry akakwambia mami, nimemiss labda Daddy Rashid, Daddy Chidi, hivyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa sababu ni mtoto by the way, na usikute alishazoea labda kumuona baba akirudi, katoka uchinani, katoka safari, kamletea zawadi, sijui kamletea hichi. Hajawahi kukuambia kitu kama hicho labda, yo mam, nimemiss baba?
Hajawahi, kwa sababu hajawahi kuwa na bond ya pamoja, so yuko very poor.
Hawakuwa fresh kwa maana hiyo na Chidi Mapenzi.
Yeah, hawakuwa na bond. Yani si unajua tena baba na mtoto kuna ile bond fulani hivi unakuta ni kwamba like unashindwa kuachana kwa sababu ya mtoto hivi, yani unashindwa kabisa, lakini hawakuwa na bond, ndio maana na mimi pia ilikuwa easy.
Nafikiri why ilikuwa hivyo, why hawakuwa na bond? Na kwa nini wewe uliruhusu iwe hivyo wakati ni mwanaume wako ambaye ulikuwa umeshaingia kwenye ndoa?
Huwezi kulazimisha eti mtoto wako awe na bondi na baba fulani. Baba mwenyewe ndo kujiongeza kuweka bond kwa mtoto. Kwa sijui, ni Mungu tu alikuwa na sababu yake. Si Mungu alijua kama mtoto afika sehemu yote, ndio maana akaikata ile bond kati yao. Yeah.
Sawa. Aliomba msamaha jamani. Mamangu nisamee, mpenzi wangu nisamee, aliyopita yamepita, tukae chini turekebishe, tumalize haya. Maisha mengine yaendelee, tumlee Terry. Kwa nini hukuona thamani ya ule msamaha wake ambao yeye aliomba?
Tulishasameheana siku nyingi sana. Tulishasameheana, nishamsamehe muda mrefu sana. Kiushikaji tu hivyo, kiurafiki, basi maisha yanaendelea.
Lakini alihitaji mwe pamoja.
Bwana achana mambo kwa pamoja hivi vipi? Achana na hivyo vitu.
Unawasiliana naye
Nope.
kabisa?
Kwa WhatsApp.
Hatuwasiliani.
Mara ya mwisho kuonana lini? Baada ya kuachana yani, mara ya mwisho kuonana lini?
Tulikuwa tunaonana juu kwa juu tu hivyo, yani nikia sehemu labda naye yuko pale, yani juu kwa juu tulikuwa tunaonana.
Hamuongei.
Yani tulikuwa tunapishana ile kila mtu kivyake na maisha yake. Yeah.
Sawa. Tulisherekea Shamsa Ford, tulikula ubwabwa, ndoa, chereko chereko, makeup na vitu vingine kama hivyo. Upande wa wazazi, familia wanasemaje?
Hamnaga wazazi ambao wanafurahia ndoa ya watoto wao kuvunjika. Hakuna. Walishajaribu sana ikashindikana, so walichokifanya ni kukaa pembeni. Tuangalie sisi kama sisi tunaamua nini, kwa sababu mwisho wa siku ni sisi ambao tuko tunaishi, that's it. Yeah.
Walijaribu kwa nguvu zao, ugumu ulikuwa wapi? Kwako Shamsa Ford ama kwa Chidi? Sitaki.
We mfano umepita njia ile pale, kagongwa na linyoka pap, guli kavimbe na ukakatwa na mguu. Kesho utaipita ile njia?
Unaweza ukapita lakini kwa uangalifu.
Sema tu ukweli halisi. Yaani utapita ile njia?
Unapita kwa uangalifu.
Sema ukweli.
Hata kwa tochi unamulika.
Sema ukweli, huwezi kupita njia. Kama kuna njia zingine utapita hiyo hiyo ambayo ya kufikisha sehemu unataka kwenda, utapita?
Sawa, unaweza usipite sawa. Lakini hapa tunazungumza it's ndoa ujue.
Jibu unalo. Jibu unalo tayari, ushajijibu.
Haya, si mwanzo wakati tunaanza mwenyewe umetuambia hapa kwamba sasa hivi new baby in town, mtoto una mpenzi mpya na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana sasa hivi tunaona Shamsa Ford ana furaha, ana amani, ana nguvu hata ya kuuza madera. Amfikiri Chidi mapenzi.
Bwana, unajua sisi masingle mama akili zetu hazijatulia eh. Yaani mimi in short kiukweli sasa hivi, yani akili yangu sana nimeweka kwenye maisha yangu na mtoto wangu. Yaani masuala ya mahusiano nimeweka kidogo yani kando. Yaani kwa ndo maana nikwambia niko kwenye mahusiano, saa nyingine sielewi kama niko kwenye mahusiano sielewi. Sema tu nachojua nina mtu, tunapendana, tunaishi, si tunadanganyana, mimi hata sielewi, si tunapendana sielewi. Si tumezoeana tu, mimi hata sielewi kikweli. So yani hatuna future mimi na yeye. Yaani tupo tu tunaishi maisha yanafanya nini, kwa sababu ni mtoto wa kike, nimekamilika, nakula vitamin, protein, nini. Kwa hiyo yes, kwa hiyo sisi nikasema eti tangu kipindi kile mwaka juzi ndio imevunjika eti mpaka leo niko mwenyewe.
Unahitaji
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
uwezi, unaanzia wapi kwanza?
Wewe
We!
nitakuwa muongo.
Anaitwa nani?
Unaitwa nani?
Chaga OG.
Na hivyo Mchaga OG.
Ni star
He's not a star.
maarufu.
Wa kichwa hajulikani sehemu yote.
Hajulikani sehemu yoyote. Unapenda nini kutoka kwake?
He's a good man. Anayajua mapungufu yangu. Ananipenda the way I am, na not sababu ni Shamsa Ford. Na he respects me. Yeah, kikubwa napenda tu sababu anacheza part yake kama mwanaume. Na kikubwa tu ni kwamba nafurahi kwamba ananielewa, ananijua. Mimi maana sitabiriki, leo niko hivi, kesho niko hivi, yani sitabiriki. Sasa nikaamka tu asubuhi kwamba it's over between us. Yani sitabiriki. Sina kwa nini single mothers kuchunguza sana, hata kumwangalia si Faizali, mwangalie na mimi, mwangalie. Yani tunakuwa kizetu kama zinaingia na kutoka. Yani ni watu ambao hatuogopi kupoteza chochote. Yani sisi tunachoogopa ni kupoteza maisha na watoto wetu. Yani kwa ukipata mwanaume, unatakiwa upate mwanaume ambaye yuko makini na ajue kucheza na akili yako. Otherwise unaweza kugombana na mwanaume mpaka unachoka. Yani tusheke kwamba potelea mbali, mimi money first, business zangu, mtoto wangu, familia yangu. Kwa hao it's over, okay fine, it's okay, bye. Maisha yameenda. Yani ndivyo tulivyo. Yani tuchunguze, angalia Faiza, mwangalie kile yake, mwangalie Shamsa. Yani tupo tupo. So lakini ni mtu ambaye ananielewa kikweli. Yani kikweli ananielewa sana kupitiliza. Anajua nilipopitia, kwa naona sometimes hata akili yangu haijatulia hivyo kwa sababu niliyoyapitia. Kwa anajaribu hivyo kidogo kidogo. Kwa naomba Mungu kama he's the one aendelee kuwepo. Kama he's not the one asimpotezee muda, pop, aondoke.
Sawa.
Umepita kwenye mahusiano tofauti tofauti na umefanya vitu vingi, ikiwepo mwanaume wako ambaye umetoka naye kwenye ndoa soon, Chidi Mapenzi, ambaye anafahamika kwa sababu ndio mwanamume ambaye uliingia naye kwenye ndoa. Ni kitu gani ambacho sasa hivi utakuwa nacho makini na huwezi kukifanya tena katika maisha yako ya mahusiano, au ulishawahi kukifanya lakini ukakijutia na ukasema no, nilifanya hichi lakini this time around niko very careful, hichi kitu siwezi kukifanya kwenye maisha yangu ya mahusiano? Shamsa,
Yaani katika vitu ambavyo nilivifanyaga katika mahusiano yangu ya nyuma, hakuna hata kimoja nachojutia. Mahusiano yangu yoyote ya nyuma hakuna hata kimoja nachojutia. Kwa sababu kila mahusiano nilopita itakiwa nipite ili niwepo hapa nilipo na niendelee kujifunza. Mimi ni mke mwema, nina mapenzi ya dhati, ninamheshimu mwanaume. Yaani nikikaa ndani mimi ni mwanamke hasa. Yaani najua jinsi ya kumjali mwanaume wangu, mnyenyekevu, napenda mahusiano, natulia na mtu mmoja. Kwa hiyo hao waliopita kuniumiza hawezi kubadilisha mimi kuwa hivi nilivyo. Ninaamini tu ipo siku, muda sahihi aliopanga Mungu, atanipa mwanaume ambaye atajali hivi vitu ninavyovifanya. Yes, kwa sijutii tu kwamba nilifanya hiki si no. Kwa sababu vingi ukizingatia nitakwambia walikuwa wananionea kwa sababu mimi nilikuwa kwenye mahusiano bana, nakuwa mpole, mtaratibu na mapenzi, yani natulia na wewe tu. Yaani unakuwa una uhakika mwenyewe mwanaume kwamba niko peke yangu. Hivyo unakuwa kama zoba fulani hivyo. Kwani sisi simeti nitabadilika nitakuwa muuni? No, mimi kwa sababu mimi kikweli wa Mungu ni sipendi mahusiano na wanaume wengi tofauti. Mimi na mahusiano na mtu mmoja. Alafu mimi nikicheat lazima utanijua tu. Kwa sababu nashindwa kubalance. Yaani natamani niwe kama wenzangu wanavyopanga vile vizuri. Lakini siwezi. Yaani mimi lazima tu nitalemewa sehemu moja, utajua kabisa Shamsa ana cheat sasa hivi. Yaani nitegemea huku, huku nakusahau kabisa. Na mimi kuhamisha hatua moja kwenda nyingine. Ai. Yaani na moyo kabisa nadondoka nao. Sitaki.
ushawahi kuchiti hata kwenye ndoa yako labda?
Achana na masuala ya ndoa. Wewe uliza ulishe kucheat.
Ushawahi kuchiti kwenye mahusiano yako?
Kucheat kwenye mahusiano. Nisha kucheat. Lakini kwa sababu
Kwa nini?
nilicheat kwa sababu nikaa muda mrefu sana. Yaani muda mrefu sana nilikaa.
Mrefu sana.
Umeelewa mtu mzima.
Sasa mimi ninachojiuliza ni kitu kimoja kwamba Shamsa alikuwa yupo kwenye mahusiano lakini alikaa muda mrefu sana. Wewe umeshaelewa nafikiri, ambaye unanitazama sasa hivi. Alikaa muda mrefu sana bila nani. Sasa huyo ulikuwa naye ina maana alikuwa shughuliki au vipi?
Alikuwa mbali, yani mbali, yani mbali, alafu mna maugomvi. Unajua bora mtu akae mbali alafu yani anakudanganya kwa maneno, kwa manini, kwa vinini hivyo. Lakini mbali alafu maugomvi. Nikaona hey, nisiye nikafana.
Kumbe alikuwa China.
Sijakwambia.
Kumbe alikuwa China.
Sijakwambia. Sijakwambia. Sijakwambia.
Sasa ile mwanaume wako ambaye alikuwa mbali nani zaidi ya huyo wa China?
Ndio maana nilikuwa na mwanaume ambaye yuko Jamaica, anaitwa Austin. Nilikuwa na mwanaume anaitwa Justin, alikuwa anaishi Sweden.
Inasemekana huyu wa China huyu ndo alikupa mzigo nini wa kufungua hata madira pambe hapa.
Wewe, mimi sijui China. Mimi nachojua Madira Pambe ni mfungo mwenyewe, that's it.
Sio kwamba alikuboost na mtonyo.
Amna mwanaume yote aliniboost Madira Pambe, mimi mwenyewe. Mpambanaji mimi.
Sawa, ila sisi tunatamani sana kumjua huyu mpya wa sasa hivi huyu. Na tumpe onyo asije akakuzingua.
Kwa mimi nimesema ndo na mahusiano naye?
Au umetuambia uko naye kwenye mahusiano.
Tunaishiishi tu, yani hivyo. Yaani tuombe Mungu tu awe mwenyewe. Sababu yani bado tuna yani tuna just tunaishi tu.
Sasa nikifikia tu kwamba wewe unampa na yeye anakupa, kuna nini kinaendelea?
Tunapeana, that's it. Lakini seti ndo wa kunioa, ndo mume wangu. Bado mwenyewe ananichunguza na uhakika na mimi.
Sawa. Eh bwana Baba Nei, kuna kipindi hapa katikati zilikuwa zinavuma vuma sana story hapa za connections, sijui kuna video fulani zilivuja. Ile ilikuwaje ile Shamsa?
Ile bwana, unajua huwezi kupendwa na kila mtu kwenye dunia. Yaani mimi naona tu kuna mtu tu aliamua tu, alivyoona, unajua mwaka niliingia vizuri alhamdulillah, mpaka nikasema mwaka nitakuwa sehemu pazuri, kama unaniitwa Tigo, kampuni kubwa, nini, nikafanya tangazo, nikafanya nini hivyo. Mtu si aliamua tu, kaamka tu, kaandika connection ya Shamsa Ford.
Mimi sijui lile la lile mtoto wa watu maskini. Naona tu nilikuwa kwenye group moja vile Bongo Movie, naona mtu akatumia akatupa, nikaona tu labda mtu, yani sababu tunataniana, kwa hiyo kama it was fun tu. He, nashangaa kilele kila sehemu connection ya Shamsa Ford. Sasa baadaye napigwa simu na kila mtu connection, nikasema what is this God? Sasa baadaye nikaa najaribu kufuatia connection nini, kumbe ni tafsiri nyingine kabisa ya ambacho alikuwa anamaanisha. Kikweli niliumia sana, lakini at the same time sikuumia, naamini kila kitu kinatokea kwa sababu. Alafu pia mwanadamu unaweza ukafanya kitu kwa kumkomesha mtu, kumbe unamkuza bila mwenyewe kujua. Kwa sababu pitia hivyo hivyo wameongea, lakini pia nikaa nimepata ile uvumi. Unajua sometimes ukiwa unasikika ndo mtu anaona kumbe Shamsa yupo. Vipi na vipi, nikapata kidili cha kazi ambapo bahati mbaya nzuri corona ndio imestopisha. Ilikuwa ni dili nzuri sana. Yes, kwa tunaangalia upepo wa corona. Kwa hiyo nikasema ni huyu ni yake ilikuwa labda kunichafua, lakini at the same time kanikuza bila mwenye kujua. Kwa hiyo sijui ni nani, lakini nikasema mwisho wa siku mimi ni binadamu, sijui ananipenda, sijui asiyenipenda, so inawezekana tu ni mmoja wa maadui zangu kaamua kufanya vile kunichafua, that's it. And I was like, okay, fine.
Tuko na Baba Naiya, tuko na Tosi. Tosi au Baba Naiya, mna swali gani kwa mama lao Shamsa Ford? Baba Naiya, una swali lolote? Tosi? Tosi yake una swali? Au sio bwana? Bana, sisi Shamsa tunakutakia maisha mema, mapambano mema katika maisha, lakini pia kwanza swali hii nimekumbuka kitu. Hivi unatarajia kuingia tena kwenye ndoa?
Why not? Yaani mimi naolewa. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu naolewa. Nishachoka kwanza kukaa mwenyewe, nimechoka. Yaani napata tabu sana isi. Nishazoea napika futari, lakini at the same time napumzika. Maana futari ya mwaka juzi miaka ngapi kupika pika pika. Sasa hivi nimepumzika, namshukuru Mungu.